Kuanzia mwaka 2020, 2019, CCM kwanza ilianza 2016, nchi yetu ikaanza kushuhudia watu wanatekwa, watu wanauawa, maiti zinaokotwa na hakuna anayehojiwa. Yaani tunaishi katika nchi ambayo unaweza ukasikia hapo Coco Beach kuna wavuvi wamekuta kwenye viroba watu 9 wametiwa kwenye viroba wamekufa, maiti zilikuwa zinaelea baharini. Alafu akienda kuripoti polisi, basi zile maiti zinachukuliwa, zinazikwa. Polisi ukiwauliza imekuwaje, wanasema hawa watu 9 hawa wameuawa na watu wasiojulikana. Polisi wanafunga faili la uchunguzi. Kesho utasikia mto mwingine Ruvu, tunaokota maiti. Zilipookotwa Ruvu maiti, waziri wa mambo ya ndani wakati yule Mwigulu Nchemba, uchunguzi wake ukaishia na kusema kwamba wale waliookotwa wamekufa pale Ruvu ni wa Ethiopia, sio wa Tanzania. Baada ya hapo faili limefungwa. Tuna nchi ambayo mnaweza kuokota maiti ya mtu kisha polisi hawajui kwamba nani aliyeua, na mnaokota maiti ya kwanza, mnaokota maiti ya pili, mnaokota maiti ya 200, watu wanapotea, mtu wa kwanza anapotea, mtu wa pili anapotea, bungeni wanahojiwa, bunge linashindwa kutafuta majawabu. Polisi wetu hawajui watu wanaopotea wamepotelea wapi. Kiwango cha juu kabisa cha ujasiri kilitokea kwa Ali Kibao. Mtu amekwenda, yani watu wasiojulikana wanasimamisha basi. Wanasimamisha basi na trafiki yupo, basi linasimamishwa, trafiki anasimamisha, watu wasiojulikana wana silaha za kivita. Wanaingia kwenye basi, watu wakiangalia wanajua kwa vyote hao basi itakuwa ni askari wetu. Kwa hiyo itakuwa labda tuna mtu anatuhumiwa, tuko naye kwenye basi. Wanamchukua huyo mtu. Kesho huyo mtu anakutwa ametupwa, amekufa. Na polisi wakiulizwa wanasema wale watu waliokuwa na ujasiri wa kusimamisha basi mchana wakaingia kwenye basi wakaondoka na abiria ni watu wasiojulikana. Sasa unapofika mahala una serikali ambayo raia wake wanaweza kwenda kuokotwa kwenye mabasi mchana kisha wakafa, alafu serikali inasema walioua ni watu wasiojulikana. Hiyo ni serikali au takataka?
Takataka.
Serikali ambayo imepewa majeshi, ina jeshi la polisi, ina jeshi la usalama wa taifa, ina jeshi la wananchi, raia wanapotea, halafu serikali inasema wanapotezwa na watu wasiojulikana. Hiyo sio serikali, hiyo ni takataka. Na huwezi kutegemea takataka ikutengenezee kitu safi. Huo ni uenda wazimu. Watu wote wanaodhani takataka inayoitwa serikali tulionayo itatengeneza sheria zitakazorejesha heshima ya wananchi wanajidanganya.
Kweli.
Haijawahi kutokea duniani kote kukawa na takataka iliyopata hadhi ya kuitwa serikali, kisha takataka hiyo ikatengeneza sheria safi za kuleta serikali isiyokuwa takataka. Kila waliojaribia kufanya hivyo waliangamia. Leo ndugu zangu, hii serikali tuliyokuwa nayo ambayo imeshindwa kulinda usalama wa raia wake ni serikali ambayo ndio genge lililowageuza Watanzania kuwa watumwa wao kwenye taifa hili. Leo tuna serikali ambayo gharama ya maisha yake ni gharama za fedha zote zinazokusanywa kwenye nchi. Na nitawaeleza juzi, huyu mbunge wenu hapa hatakuja kusema kwa sababu mwenyewe anaamini hilo takataka lililoko kule lililoshindwa kutunza hata usalama wa raia wake ndio serikali yao. Leo tuna serikali ambayo imewageuza Watanzania kuwa watumwa wao. Juzi wamepitisha bajeti bungeni, bajeti ambayo inakueleza kwa nini CCM lazima watishe watu ndio warudi madarakani. Bajeti waliopitisha juzi ya trilioni 56. Kwenye bajeti hii, bajeti Ina maeneo mawili. Eneo la kwanza ni mapato na eneo la pili ni nini? Matumizi. Sasa tuliangalia eneo la mapato ambalo Mwigulu Nchemba juzi kaenda kutangaza kwamba ndivyo watakavyopata fedha za kuendesha nchi hii kwa mwaka mmoja ujao. Anasema watakusanya shilingi trilioni 56. Sasa watapata wapi hizo trilioni 56? Anasema kati ya hizi trilioni 56, trilioni 40 tutakusanya ndani ya nchi. Zitakuwa kodi, zitakuwa tozo, zitakuwa ndio fedha zitakazokusanywa ndani ya nchi yetu. Na trilioni 16 zitakuwa ni fedha tutakazopata kwa mikopo au misaada kutoka nje. Jumla trilioni 50 na ngapi? 56. Sasa baada ya hapo Mwigulu anakwenda anasema, anaelezea namna walivyojipanga, namna vile watakavyotumia hizo fedha. Akienda kueleza Mwigulu anasema kwenye hizo fedha kuna makundi makubwa ya matumizi ambayo anayapeleka pale bungeni. Kundi la kwanza linaitwa matumizi ya kawaida. Matumizi ya kawaida. Matumizi ya kawaida maana yake nini? Ni matumizi ya uendeshaji wa serikali. Ndiyo maisha ya serikali. Hii ni fedha zinazonunua magari ya mawaziri mpaka wakuu wa wilaya mpaka watendaji wa chini wote. Hizi ni fedha zinazolipa mishahara ya wafanyakazi wa serikali. Hizi ni fedha zinazolipa madeni ya serikali. Hizi ni fedha zinazogharamia misafara ya viongozi ndani ya nchi na nje ya nchi. Fedha za chai za viongozi wanapokuwa wanakunywa chai ofisini zinaitwa fedha za matumizi ya kawaida. Na fungu la pili itakuwa ni fedha za maendeleo. Hizi ndio fedha ambazo zinategemewa zitarejeshwa kwa wananchi, kwamba wananchi wana shida. Ameeleza wakili Emmanuel Mvula hapa kwamba Segerea hakuna barabara. Kwa hiyo ndio fedha zinazotegemewa zitajenga barabara ya Segerea. Ndio fedha zinazotegemewa zitatoa maji, huduma ya maji kwa wananchi wa Segerea. Ndio fedha zinazotegemewa zitajenga hospitali Segerea. Ndio fedha zenye mahusiano na wananchi ambao ndio walipa kodi wa nchi yetu. Sasa wamegawaje kati ya zile trilioni 56? Bajeti ya Mwigulu Nchemba inasema kati ya hizo fedha za matumizi ya kawaida za kuendesha serikali ni trilioni 39. Trilioni 30 na ngapi? 9. Kwa hiyo maana yake kati ya fedha zitakazokusanywa hapa nchini ambazo ndio tozo hizo, miamala ya simu wanakukata kodi, bodaboda unaenda kutia mafuta, kila lita moja ya mafuta ukiuziwa mafuta shilingi 3,200, jua kwamba kwenye hayo mafuta shilingi 1,440 ni kodi. 1,440 kwa bei halisi. Kama ungeondoa kodi, unachukua 3,200 ambayo unanunua mafuta, unatoa 1,440, unajua bei tena hiyo pamoja na faida ya mfanyabiashara kesha weka.